Ikiwa ni siku chache tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akabidhiwe tuzo hii ya Goalkeeping Award kutoka taasisi ya Bill Gates katika usawa wa kijinsia. Leo waliokabidhi tuzo hii wamefika hapa katika kituo cha afya cha Mnazi Mmoja kujionea kwa macho, ana kwa ana, ng'adu kwa ng'adu. Je, tuzo hii ilivyotoka ni sawa ama janja janja? Anita Zaidi ni mkuu wa msafara huu wa wageni kutoka Bill Gates. Amefika hapa katika kituo hiki cha Mnazi Mmoja. Amepata kuzungumza na wamama wajawazito na wamama waliofika katika kliniki hii ya mama na mtoto. Dr. Anita hakika amepata kujionea ile huduma inayotolewa kwa wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam kupitia halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, hasa katika kituo hiki cha Mnazi Mmoja. Mkuu wa wilaya ya Ilala Edward Mpogolo ni mmoja ya viongozi walioweza kupokea ugeni huu mkubwa ambao uliweza kumpa tuzo Mheshimiwa Rais. DC Mpogolo amezungumza kuwa ugeni huu umepata kutuheshimisha na kuiheshimisha halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, hasa kwa kufika katika kituo hiki.
Niwashukuru wageni wetu ambao wameongozwa na Dr. Anita Zaidi ambaye ni rais wa Gender Equality kutoka Melinda na Gates ambao wamekuja kwetu. Kwetu sisi ina thamani kubwa sana. Thamani ambayo sisi wana Ilala tumeipata ni thamani ambayo rais wetu ameenda kupata tuzo duniani. Wametoa tuzo duniani kwa rais wetu kwa kuangalia uzazi wa mama na mtoto, kuangalia idadi ya vifo vinavyotokea kwa mama na mtoto, lakini namna gani mama anaweza akasurvive. Lakini kwetu sisi kama Ilala tunaona kwamba ni sehemu muhimu sana ya kuja kuthibitisha ile tuzo ambayo wamempatia rais wetu kama ni tuzo sawa au si sawa. Lakini pia katika maeneo mbalimbali mmeona manesi na madaktari namna wanavyoeleza, namna wanavyowapokea kina mama, namna wanavyowasaidia, na ukienda kwenye eneo la uzazi wa mpango namna gani wanavyofanya, lakini chanjo mbalimbali ambayo mama wanapata, lakini pia na elimu mbalimbali ambayo wameendelea kuitoa.
Halikadhalika, DC Mpogolo amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake za kuhakikisha kwamba afya ya mama na mtoto inaimarika kila kona ya nchi na kila nchi.
Kwenye kituo hospitali yetu hii hapa ya Mnazi Mmoja inapokea zaidi ya watu 961,000 kwa mwaka. Lakini pia kwa kina mama tu kwa siku ni zaidi ya watu 400. Hivyo unaona kabisa ni kazi kubwa ambayo wanafanya wataalamu wetu. Sasa wamekuja kushuhudia kwamba hiki ambacho rais amepata tuzo ni kweli, na kweli wamekwenda kuona hakuna vifo vya mama wala mtoto ambavyo vinatokea katika kituo chetu hiki cha afya cha Mnazi Mmoja. Licha ya kuwa inapata wanasema wateja wengi, lakini vifo na kwa mama na mtoto havipo. Lakini pia utaona ni interest ambao wameipata na wamepongeza sana, na wamempongeza Mheshimiwa Rais kwamba huduma zote zinazotolewa hapa ni bure. Kila mahali wanapokwenda anasema chanjo hii anaambiwa bure, anaambiwa je, mama na mtoto kuja kujifungua ni bure. Hiyo wamekuja kuonyesha namna gani kwamba kile kinachosemwa kuhusu rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ni kweli ambacho kinaishi, na wamekuja kwenye kituo ambacho kinaongoza katika vituo vyote vya afya katika wilaya yetu lakini katika mkoa wa Dar es Salaam.
Dr. Zaituni Hamza ndiye mganga mkuu wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Hapa anapata kutueleza ni namna gani huduma za mama na mtoto ziliweza kuimarishwa katika halmashauri hii. Anatueleza kuwa ugeni huu umepata kujionea kwa macho nini kinafanywa, nini kimefanyika. Amepata kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa yale yote anayoyafanya katika kuimarisha afya ya mama na mtoto katika nchi nzima. Dr. Zaituni amesema kwamba haitoshi tu kwamba watu hawa wamepita katika kituo hiki cha afya Mnazi Mmoja, halikadhalika huduma hizi ziko sawa sawia katika kila kituo cha afya na hospitali za halmashauri ya jiji la Dar es Salaam.
Naitwa Dr. Zaituni Hamza, ni mganga mkuu wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna bora ambavyo ameendelea kuimarisha sekta ya afya katika vituo vyetu, kwenye upande wa majengo, kutuongezea bajeti ya dawa, vifaa na vifaa tiba, lakini pia kwa upande wa kutuongezea watumishi tumepata kibali ambacho tumepewa zaidi ya watumishi 200 wa kada mbalimbali. Na kuhusiana na ujio huu ambao upo ugeni ambao uko hapa leo, nafikiri wote tunafahamu kwamba tulikuwa tunafuatilia tukio la Mheshimiwa Rais, zawadi awadi ambayo amepatiwa Kutoka Gates Foundations, na wakatamani kwamba wapite moja ya kituo ambacho kinatoa huduma za mama na mtoto, waone huduma zinavyoendeshwa. Na tukaangukia kwenye bahati sisi Halmashauri ya Dar es Salaam, tukawa appointed na kituo ambacho kilipendekezwa ni Mnazi Mmoja kama mnavyowaona. Kwa hiyo wamefika, tumewapokea asubuhi, amini saa 8. Baada ya kuwapokea tumewapa taarifa fupi ya kituo, na katika kitu ambacho kimewafurahisha sana ni kuona kwenye taarifa yetu kwamba within these 2 years Mnazi Mmoja hakuna kifo kitokanacho na uzazi, kwa kifo cha wajawazito. Lakini zaidi kilichowashangaza ni kwamba ni kuona idadi kubwa ya mama wajawazito ambao wanajifungua hapa, lakini eneo la RCH wa idadi kubwa ya kina mama ambao wanakuja hapa kwenye clinics. Kwa hiyo wamefurahishwa sana na kuona kweli Mheshimiwa Rais amedeserve ile zawadi kwa sababu wanachokisikia kwenye taarifa na walichokuja kukishuhudia. Wamepita kitengo kwa kitengo, section kwa section, wanaangalia, wanakagua huduma. Na bahati nzuri sana Dr. Anita Zaid ambaye ni rais wa masuala ya gender equality ambao tulikuwa tukiongozana naye amepita. Tumeanza kwenye eneo la family planning. Akataka mtu wa huduma mwenyewe wa family planning aelezee huduma za family planning na aina za family planning ambazo zinatolewa na ni kwa jinsi gani wakina mama anaweza kuwashawishi waweze kupokea family planning. Na tunashukuru sana Nanili amekuwa akielezea vizuri sana mtoa huduma mwenzetu, na wamefurahishwa sana. Baada ya pale tukaingia eneo la PMTCT, ameongea vizuri mtoa huduma amefurahishwa sana. Tukaingia kwenye eneo la cervical screen cancer, akapewa maelezo na mtoa huduma muhusika, akafurahishwa sana. Akataka kwenda eneo la antenatal, akafika pale mtoa huduma akaeleza na akamhoji maswali mengi sana, huduma ambazo zinatolewa antenatal packages, first visit, akaelezea vizuri sana kuanzia screening ya magonjwa mbalimbali yanayoambukiza, kuangalia wingi wa damu, kuangalia group, kuangalia na malaria na vitu vinginevyo ambavyo lakini pia huduma ambazo anawapa amezielezea vizuri sana. Ameelezea huduma ambazo anazitoa za FEFO, IPT ile kwa upande wa ya kujikinga na malaria kwa mama mjamzito, lakini pia ameongea kuhusiana na masuala gani wanawapa neti wakina mama wajawazito. Kwa hiyo for really amefurahi kuona kweli watu wa huduma wanajitambua na wanajua nini wanachokifanya. Baada ya hapo akataka kujionea tena kwamba twendeni sasa eneo la dawa, kwamba upatikanaji kweli wa health commodities zipo. Kwa hiyo Dr. Anita baada pale tukaingia kwenye eneo la pharmacy kuangalia health commodities kwa upande wa RCH, ambapo na hali kadhalika tuko vizuri. Kwa hiyo for really sisi kama jiji kwa kweli tumekuwa honored, tumeshukuru na tumeona kweli Mheshimiwa Rais ameitendea, yani anaitendea haki sekta ya afya. Kama dunia imeona, wewe nani Mtanzania usione? Kwa hiyo kiukweli kabisa sisi dunia imepita inaangalia. Sasa hiki ni kituo cha afya tu. Dunia imepita inaangalia, kwa sababu tunaongelea, ukiangalia Gates unaangalia dunia. Kwa hiyo dunia inapita inaangalia kitengo kwa kitengo, ni kweli huduma zinatolewa, na anauliza ni bure. Wakina mama wajawazito mliona pale amewahoji na akawahoji akasema waelezee wenyewe, wakaelezea namna gani wanapata huduma. Mpaka saa hizi kliniki hazifungwi mpaka kina mama wamalize kupewa huduma. Kwa hiyo ujio huu sisi Mheshimiwa Rais ametuheshimisha kama nchi, lakini pia kama watu wa huduma ametufanya tuwe strong, kwa tunamwahidi tutasimama imara, zawadi ile itaendelea ku maintain, itakuja next time atapata bora zaidi ya ile.
Ni hadithi inayosimulika na ya kufurahisha sana, kwani hii tuzo aliyopewa Mheshimiwa Rais si ya janja janja, si ya feki feki kama wanapopewa watu wengine. Kweli waliotoa tuzo wamepata kujionea nini kinafanywa. Ni makofi mengi sana kwa Mama Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kile anachokifanya kwa wanawake na watoto wa Tanzania, hususan katika huduma za afya. Kila mmoja anapata kumpa salute rais wetu. Amekuwa muonyesha njia na dira kwa bara zima la Afrika na dunia kwa ujumla. Ripoti hizi maridhawa za wageni hawa kutoka Bill Gates zinaletwa kwako nami Humphrey Shayo, na nyuma ya kamera yuko mtaalamu wangu the graphics Alex Alex.